Kati ya Tanzania versus Kenya kwenye mziki tunasema Tanzania ni namba moja, na hii inaweza kukuthibitishia dhahiri kwa sababu mpaka majira ya saa 5 na dakika kama 50 kuelekea 55 mpaka saa 6 kamili ni kwamba Tanzania tunawapiga chini Kenya kwenye upande wa YouTube, kwa sababu Tanzania imeingiza wasanii takribani wasanii 6 na video 8 kwenye upande wa YouTube Trending Kenya, YouTube Trending Kenya, YouTube Trending. Kwa hiyo Tanzania tumeingiza kwenye trending za YouTube kwenye nchi ya Kenya tumeingiza wasanii 6, takriban wasanii 6 na video 8. Video zilizoingia ni videos 8 zipo kwenye trend ya YouTube nchini Kenya, aliyakuwa hakuna msanii yoyote wa Kenya ambaye ameingia kwenye trend ya YouTube Tanzania. Trend ya YouTube Tanzania hakuna. Sasa hao wasanii ni wasanii gani? Hao wasanii ni wasanii gani? Nataka nikuonyeshe hapo. Zote huwa nasema kwamba muziki ni namba, namba ni hela. Tanzania kwa kweli hauwezi kusema sisi tunashindana na Kenya. Sisi ni namba moja. Kwa vyovyote vile sisi ni namba moja. Aya, wasanii ambao wameingia kwenye YouTube trending videos zinazo trend kwenye upande wa YouTube Kenya ni pamoja na Nandy, kuna Zuchu, lakini kuna Whozu, lakini vile vile kuna Whozu, kuna Joel Lwaga, lakini vile vile kuna Nandy, Zuchu, Whozu, Joe Lwaga, kuna Mbosso, Nandy, Zuchu, Whozu, Joe Lwaga, Mbosso, yes, vile vile kuna MARIOO. Hawa ndo wasanii pekee 6 ambao mpaka majira ya saa 5 dakika 55 kuelekea saa 6 kamili tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2024 wapo kwenye trendi za YouTube, trend za YouTube nchini Kenya. Aliyakuwa Kenya hakuna Mtanzania yoyote, aliyakuwa Tanzania hakuna msanii wa Kenya yoyote anaye trend kwenye upande wa YouTube trending videos hapa Tanzania. Sasa Nandy ameingiza video mbili. Video ya kwanza ni Totolimi, na video ya pili ni Usemi Sina, ambayo hii Usemi Sina ikiwa na milioni 1, jumla ya views 1,100,000 milioni. Hii Totolimi ikiwa na jumla ya views 1,500,000 milioni. Whozu yeye ameingia na wimbo unaitwa Antenna. Antenna aliyomshikisha Zuchu. No, I mean Attention. Samahani, kumradhi. Ni Attention. Attention. Olodumare akiwa na jumla ya views 765,000 views. Mbosso ndo wimbo wake mpya kabisa unaitwa Over, akiwa na jumla ya 154,000 views. Lakini MARIOO yeye ni wimbo wa Ananichekesha akiwa na views jumla 1,300,000. Kwa hiyo hii ndo idadi pekee ya wasanii ambao wameingia kwenye trending kwenye upande wa Tanzania, kwa location Tanzania pamoja na Kenya, hali ya kuwa hakuna msanii yoyote kutoka Kenya ameingia kwenye trend za videos za muziki kwenye upande wa Tanzania. Ndio maana nimesema wasanii ni sita, lakini videos ni nane. Kwa unaweza ukaona Totolimi moja, Usemi Sina mbili, Attention tatu, lakini okay, ZUCHU ni Antenna. ZUCHU wimbo wake ni Antenna, ambao Antenna naye ameingiza video mbili, ni dance video pamoja na lyrics video, ambapo moja ya video ina 916,000 views. ZUCHU ambapo nasema ZUCHU ana videos mbili ambazo zimeingia hapo. The same song, tunasema ni wimbo mmoja kwa sababu moja ni dance video ya ule ule wimbo dance video, lakini nyingine ni lyrics video. Lyrics video. Mmoja ukiwa na views zaidi ya 916,000 views, na wengine ukiwa na zaidi ya views 400,000, 400,000 plus views. Yes, kondo hivyo, hii inaweza ikathibitisha kwa hizi namba kwamba right now Tanzania we are number one in East Africa, especially when we compare Tanzania with Kenya. Don't forget to subscribe, comment, like and share for the next content.